Mwanadada Zari the Boss Lady ameshtua sana mashabiki wa Diamond, lakini pia ameshtua sana mashabiki wa Wema Sepetu, Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto. Unajua, katika mitandao nowadays kuna timu mbalimbali ambazo zimekuwa zikifuatilia sana habari za mitandaoni. Kuna timu ya Wema Sepetu na lakini kuna timu ya Tanasha Donna, lakini kuna timu ya mwanamama Hamisa Mobetto. Na katika timu hizo watu wengi wamekuwa wakisifia sana, watu wanasifia sana mtu ambaye anampenda. Leo hii naenda kumzungumzia mwanadada Zari the Boss Lady ambaye kwa namna moja au nyingine ameonekana akiwafurahisha sana mashabiki kipindi hiki ambacho watu wengi walikuwa wanafuatilia mambo ya Sabasaba na mambo yaliyomkuta Bwana Uchebe pamoja na mke wake Shilole kule, lakini mwanadada Zari the Boss Lady licha tu ya kumtakia pole ya Shilole, lakini amefunguka naye mambo mazito sana. Hivi siku za karibuni ikumbuka kwamba Diamond Platnumz kwa namna moja au nyingine ni kati ya wasanii ambao wameonyesha mapenzi ya dhati kabisa kwa mtoto wake Tiffah, yani tunamzungumzia Tiffah Dangote au Tiffah Nasibu Abduli. Mtoto huyu ambaye ni mtoto wa Diamond ambaye kwa namna moja au nyingine ana uwezo mkubwa sana wa kujieleza kwenye mtandao, ana uwezo mkubwa sana wa kuongea na babake. Tiffah pamoja na Diamond wamekuwa wakiongea kupitia Instagram na mtandao mbalimbali ya kijamii, na Diamond Platnumz ameonekana kwa namna moja au nyingine ameongeza nguvu au ameelekea upande mkubwa sana wa kuongea na mtoto wake huyo wa kike ambaye watu wanamsifia sana mtandaoni kwa jinsi anavyoongea, lakini watu wengine wanamsifia sana mtandaoni kwa vipaji. Tiffah ni mtoto ambaye muda mwingi anakuwa busy, muda fulani unakuta anafua nguo, muda fulani anapika, muda fulani anasafisha na mashine nyumba yao, lakini muda fulani Tiffah ni kati ya watu ambao wanasema ana great attitude, ana uwezo mkubwa sana wa kuwaza maono mbali. Ni binti ambaye anaongea Kiingereza ambacho kwetu nchini Tanzania hata wale walimu wa Kiingereza labda kwa namna moja au nyingine wanaweza kushindwa kuongea kama Tiffah. Sisemi kwamba kushindwa kwao kuongea walimu hao wa Kiingereza kama Tiffah basi kunasababisha kuwadharau walimu wetu, lakini nazungumzia tu kwamba lugha hiyo mtoto huyo Tiffah Abdul Nasibu amekuwa akizungumza kwa ufasaha kutokana na shule kubwa ambazo yule mtoto anasoma. Lakini pia huyo mtoto amekuwa akifanya vitu vikubwa kutokana pia na mama yake kuwekeza vitu vingi sana, ikiwepo gharama kubwa kuwapeleka kwenye shule za gharama, lakini pia muda mwingi sana kukaa naye na kumwelekeza. Na ikumbuke kwamba South Africa Tiffah Nasibu Abduli haongeagi Kiswahili, anaongea Kiingereza tu, anachapa ung'enge. Yes, watu wengi pia wamekuwa wakifananisha mazingira ambayo Diamond Platnumz amekulia. Ikumbuke ni kati ya watu waliokulia mazingira ya Uswahilini, ni kati ya watu wanaotokea Mbagala na watu wameishi maisha magumu sana. Diamond amefanya hustling nyingi sana. Diamond ametembea kwa mguu sana kwenda studio, lakini Diamond amepiga deki sana na kusafisha sana studio ya Bob Junior kabla hajawa superstar. Kwa hiyo wanamlinganisha na mtoto wake Tiffah ambaye kwa namna moja au nyingine amekulia sehemu nzuri. Tiffah amebahatika sana, amekulia mamake akiwa ni mtu ambaye ni tajiri, amelisi pesa nyingi sana kutoka kwa Ivan, bosi mkubwa sana aliyetoka kwenye gang la au kwenye kundi la watu matajiri sana pale Uganda. Lakini Tiffah pia amebahatika kupata na mwanababa au babake kuwa ni kati ya watu mastaa sana nchini Tanzania, licha ya ustaa, lakini ni kati ya watu wenye huduma na kujali sana watu. Ni miezi miwili ambapo Diamond alijitolea kusaidia watu zaidi ya 500 kwa kulipia kodi ya miezi mitatu mitatu.
Hakuishia hapo, Diamond alipita kuangalia watu ambao kwa namna moja au nyingine ni mashabiki wake, lakini walikuwa na shida mbalimbali kama magonjwa na kuendelea. Kwa hiyo ni kati ya watoto ambao wamebahatika kupata parent care ya karibu sana, na hasa kipindi hiki ambacho Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wako pamoja na wana urafiki wa pamoja. Yes, hiyo sio stori yetu, lakini tunaonyesha tu kwa namna gani Diamond Platnumz ni mtu ambaye au ni mnyama ambaye anasaidia na anajali kama mzazi wa karibu sana ambaye amebahatika kuzaa na mwanadada Zari the Boss Lady watoto wawili akiwepo Tiffah pamoja na Nillan. Diamond Platnumz inasemekana amemnunulia gari Zari the Boss Lady, na gari yenyewe sio ya kitoto. Yes, ni muda mfupi sana Diamond Platnumz alituma vitu vingi sana kwa watoto wake, vitu vya jikoni vya kupikia kama yes, makabati ya kisasa, yes, frying pan za kisasa na vitu vinavyoendelea. Kutokana na kipaji cha Tiffah cha kupikapika, basi Diamond Platnumz alimtumia yes, mtoto wake vitu hivi. Lakini leo hii yes, Diamond Platnumz ameshangaza sana watu baada ya Zari kuonyesha gari kubwa sana, gari la kisasa, na akatuma script fulani hivi akasema thank you Baba T, akimshukuru sana Baba Diamond, akimshukuru sana mwanaume Diamond Platnumz kwa kumsababisha kupata gari hiyo. Maneno hayo ya haishiwi na vijembe, haishiwi na maneno mengi sana. Unajua kwenye mtandao, hasa mtandao wa Instagram, ni watu ambao watu wengi sana wanapenda kutoa povu. Basi watu wengi wakaanza kuongea maneno yao chini pale, wengine wakasema sio kirahisi rahisi, itakuwa umemloga Diamond Platnumz mpaka amekufanyia vitu hivi. Lakini kuna watu wengine wamefika mbali zaidi wakasema, wewe sisi tuko na mambo ya uchebe sasa hivi unaanza kutupotezea ile mudi. Unajua watu wengi sana wanapenda udaku, wakiona kwamba labda fulani na mtu fulani wameachana, ile kitendo cha Uchebe na Shilole kuachana, basi kwa namna moja au nyingine watu wamefurahia. Basi ndio hivyo, mambo mengi sana, wengine wanaongea hivi, wengine wanaongea hivi, ili mradi tu kila mtu asikike. Na ndio mambo ya social media, unapoweka vitu vyako hadharani, basi kuna watu ambao watakupongeza na kuna watu watakao kuleta mambo fulani ambayo sio mazuri. Lakini cha msingi tu tunapenda sana kumpongeza Diamond Platnumz kwa kipindi hiki ambacho ameonekana yuko karibu sana na familia yake, special mzazi mwenzake Zari the Boss Lady, ambaye kwa namna moja au nyingine Watanzania wengi wanampenda sana huyu mwanamama, kwa sababu hata Diamond wakati anafanikiwa alikuwa anafanya show kali ikiwepo ya P Square na watu wengine wengi sana masuperstar. Kipindi hicho yuko na mwanadada huyu Zari the Boss Lady. Kwa hiyo watu wengi wanasema kwamba Zari alichangia kiasi kikubwa sana kwenye mafanikio ya Diamond Platnumz. Uko na mimi mtangazaji wako Golden Voice once again, na usisahau kuminya alama neno subscribe, na kwa mbele kuna alama ya kengele. Minya ile alama ya kengele ili uweze kupata habari pindi tu zitakapokuwa zimekufikia kwenye vyombo mbalimbali vya kijamii. Huko na mimi mtangazaji wako Golden Voice, na usisahau kuminya likes, kusubscribe na kushare kwenye vyombo au kwenye makundi mbalimbali. Thank you very much for watching. Mwanadada Zari the Boss Lady ameshtua sana mashabiki wa Diamond, lakini pia ameshtua sana mashabiki wa Wema Sepetu, Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto. Unajua katika mitandao nowadays kuna timu mbalimbali ambazo zimekuwa zikifuatilia sana habari za mitandaoni. Kuna timu ya Wema Sepetu na lakini kuna timu ya Tanasha Donna, lakini kuna timu ya mwanamama Hamisa Mobetto. Na katika timu hizo watu wengi wamekuwa wakisifia sana, watu wanasifia sana mtu ambaye anampenda. Leo hii naenda kumzungumzia mwanadada Zari the Boss Lady ambaye kwa namna moja au nyingine ameonekana akiwafurahisha sana mashabiki kipindi hiki ambacho watu wengi walikuwa wanafuatilia mambo ya Sabasaba na mambo yaliyomkuta Bwana Uchebe pamoja na mke wake Shilole kule, lakini mwanadada Zari the Boss Lady licha tu ya kumtakia pole ya Shilole, lakini amefunguka naye mambo mazito sana. Hivi siku za karibuni ikumbuka kwamba Diamond Platnumz kwa